Jina langu naitwa Mwinjilisti Jilumuna Mpanda na ni mwalimu pia. Kwa hiyo hapa niko kwenye mazingira ya shule. Hapa ni shule ya msingi Ilongero. Kwa hiyo niko hapa kwa lengo moja tu, kwamba nataka kutoa taarifa au kuwataarifu watu kwamba Mungu ameniita na sasa naenda kwenye utumishi wa kumtumikia Mungu. Na sasa ninastaafu kwa hiari. Mwezi wa 10 nitakuwa nimeshaondoka. Mwezi wa 10 2025 nitakuwa nimeshaondoka na kuingia kwenye injili rasmi. Kwa hiyo Mungu ameniita. Baada ya kusema hayo, Mungu amenipa huduma ya uinjilisti na amenipa huduma ya uonaji pia. Unaposema huduma ya uonaji, maanake Mungu anakuonesha vitu ambavyo ni vya siri ambavyo kwa mwanadamu wa kawaida huwezi kuvitambua, lakini ni vitu ambavyo vinakuja kwa njia ya mafunuo. Nianze na jambo la kwanza, nikiwa namuomba Mungu juu ya taifa langu la Tanzania kwamba taifa langu la Tanzania Mungu alilinde, na ndio wajibu wangu na ndio wajibu wa kila mtu mwenye mapenzi mema na taifa lake, kuliombea taifa kwamba liwe na amani na liendelee kuwa na hali ya utulivu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo nilikuwa namuomba Mungu kwamba kuna shida gani kwenye taifa letu, mbona mara hivi mara hivi mara hivi. Lakini Mungu usiku wa leo wa tarehe 23, kuamkia tarehe 23, Mungu akanipa majibu kwamba kinachoisumbua dunia pamoja na taifa langu ni swala zima la haki. Kwa maana kwamba watu wakipotosha haki ndipo inaleta shida au inaleta matatizo. Kwa hiyo mimi kama mshauri wa kiroho au mshauri wa mambo ya rohoni ambaye napokea mashauri ya kimungu, ni kwamba katika nyanja zote watu wafanye haki. Tunapofanya haki hautasikia malalamiko ya wananchi wala ya watu mbalimbali. Kwa hiyo Mungu ameniita na akanipa mambo makubwa. Nimepata document hii hapa. Ninaandika document mbalimbali kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ameniita kunipa maono makubwa, maono makubwa kwa ajili ya utendaji wa Injili. Na sasa kwenye kipindi hiki hapa sura ya 9 ninasoma habari hii ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akinipa. Naisoma haraka haraka. Inasema hivi, haya ni maelekezo ya jarida hili na majarida mengine ambayo nimeandika, ni maelekezo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akinipa.
Sogea kidogo hapo. Na mbele, sogea sogea kidogo.
Kwa hiyo nasoma habari hii, inasema hivi: mpaka hapo sasa, maana Roho Mtakatifu anasema hivi, mpaka hapo sasa nimeweka vizuri. Alafu anaendelea kusema Martin Luther ni mtu makini sana. Martin Luther ni mtu makini sana. Martin Luther alikuwa ni mwana matengenezo wa kanisa wa karne ya 16. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kunikumbusha kuhusu Martin Luther. Anasema hivi, Martin Luther ni mtu makini sana, alikuwa mtu makini sana, amefanya kazi kubwa sana. Ninataka nikufananishe na Martin Luther kwa sehemu ndogo. Nataka nikufananishe na Martin Luther kwa sehemu ndogo, lakini si kwa sehemu kubwa. Unafanana na Martin Luther kwa sababu unaingia katika kutengeneza kanisa, unaingia katika matengenezo ya kanisa. Lazima uweke matengenezo yakae vizuri, na utakuwa mwandishi ambaye Mungu anakuelekeza. Nimeona kwamba unaweza kushika nafasi hiyo ya Martin Luther kwa sehemu ndogo, si kwa sehemu kubwa sana, ni kwa kipande kidogo sana, kwa sababu umekuwa na mambo mengine mengi pia. Mungu anakuhudumia ni kwa sababu tu ili uweze kufanya vitu ambavyo Mungu anataka kuvirekebisha katika kanisa. Utasema sema vitu vingine vingi, lakini Mungu anataka kurekebisha kanisa lake likae sawasawa, likae vizuri. Roho Mtakatifu atakutangulia. Mungu akulinde, akutunze, akubariki katika baraka zote za rohoni na za mwilini, Ndivyo walivyoagizwa manabii na mitume kwamba wabariki watu kwa baraka za rohoni na mwilini. Na sasa unaona vitu vingi, nadhani itakuwa ni vizuri pia. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ananipa. Kwa hiyo ninaingia kwenye historia ya dunia, sio kwa kuingizwa na mwanadamu, bali kuingizwa na Mungu katika historia ya wanamatengenezo wa kanisa la leo. Maana kanisa la leo lina changamoto nyingi, ingawa sio nyingi sana, lakini Roho Mtakatifu anataka kulirekebisha kanisa lake. Kwa hiyo ninasema kwamba nikiwa mwalimu na nimesimama kwenye mazingira haya, ni mazingira ya kawaida, ni mazingira ya vijijini, ni Singida vijijini au wilaya ya Singida, mkoa wa Singida, Tanzania. Nimesimama katika mazingira haya. Mazingira haya yanaingia kwenye historia kubwa, kwa sababu mimi mwenyewe nitaandika historia ya maisha yangu, na watu wengi pia duniani watafika kwenye shule hii kuona kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani, nataka tujue historia yake. Kwa hiyo Mungu ameniita ni kwamba ni mtu wa kawaida. Kwa asili Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kwa asili watu wakikuangalia wataona huyu labda anajifanya tu, ni Mungu gani amesema na yeye, kwa sababu watu wanaangalia umbo, wanaangalia mali, wanaangalia elimu, lakini Mungu ameniita na shule hii na zingine nilizopita zitaingia kwenye historia ya dunia, zitaingia kwenye historia ya dunia. Watu watatoka Ulaya, watatoka Asia, watatoka Amerika, watatoka Europe, kwa sababu Mungu amenipa mambo makubwa na mapana sana kwa ajili ya matengenezo ya kanisa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki kwa message.